Watu wanne wamelazwa katika hospitali kuu ya kaunti mjini Garissa kufuatia shambulizi la hapo jana usiku. Kulingana na maidara ya polisi katika eneo hilo, bado hawajatoa taarifa rasmi kuhusiana na asili ya shambulizi hilo lililowajeruhi watu kadhaa wakiwemo watu wanane. Inaarifiwa kwamba waliorusha guruneti hilo walikuwa wameabiri bodaboda. Hamza Yussuf amezungumza na baadhi ya waathiriwa ambao wamelazwa hospitalini na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa muda wa miezi mitatu hivi, kaunti ya Garissa imeonekana kusahau visa vya mauaji ya kiholela yanayotokana na mashambulizi. Lakini jana jioni utulivu huo wa muda umekatizwa ghafla na watu wasiojulikana waliorusha gurunedi katika duka hili la Bula Sheikh. Majeruhi walikimbizwa katika hospitali kuu ya kaunti ya Garissa ambapo wametueleza wanachokumbuka kwenye kisa hicho.
Nikasikia sauti ya mlipuko, nikadhania ni maji yameingia kwa mafuta, kwa nilikuwa karibu na mahali panapikiwa samaki. Ndio hapo nikasikia tu uchungu kidogo na nikashikilia sketi yangu. Kuingia kwa nyumba nikajipata niko na damu, nikajiangalia nikaona niko na jeraha, ndio nikajua ni kulipuka kumelipuliwa.
Sasa kuangalia chini nikaona kitu ina roll kama inanikujia. Kitu ikaniambia hii kitu inaweza kuwa grenade. Bila nimelala chini hivi, hiyo kitu ikaroll mpaka ikakuja mpaka kwa upande wa mguu wangu mahali nilikuwa nimelala hivi ndio ikalipuka.
Kulingana na uchunguzi wa polisi, visa kama hivi vinatokea wakati ambapo stima zimepotea hapa Garissa.
Lakini yangu ni kuomba hata hawa kila wakati wahakikishe ya kwamba stima haisimiki, na kama inaposimika warudishe haraka, kwa sababu hiyo ni tisho ambayo tuko nayo.
Hadi kufikia sasa hamna taarifa rasmi imetolewa kuthibitisha iwapo shambulizi hilo ni la kigaidi. Aidha, kufikia mchana wa leo, shughuli katika mji wa Garissa zimerejea kawaida. Huku uchunguzi ukianzishwa kuhusiana na kisa cha mashambulizi ya hapo jana jioni, kinachosubiriwa sasa ni iwapo mtego wa maafisa wa usalama utawanasa wahalifu waliotekeleza mashambulizi hayo. Hamza Yussuf, KTN Leo, katika kaunti ya Garissa.